Huzuni imegubika kijiji cha Namarambi katika kaunti ya Bungoma ambapo mwanamume mmoja amemkatakata mkewe kwa panga na kisha kujitia kitanzi. Mwanamume huyo ameripotiwa kuwa na mazoea ya kumpiga mkewe. Hiki ni kisa cha pili kutokea katika familia hii, ikiripotiwa kuwa mwanamume huyu alimkata mkewe kwa panga mwaka uliopita na kesi bado inaendelea. Kwa sasa mama huyo aliyejeruhiwa anatibiwa huku maiti ya mumewe ikihifadhiwa katika hospitali ya Webuye.
Bibi yake saizi, nikisema saizi ako Webuye District Hospital, ako vibaya na alimkata vibaya sana. Kulingana na last time alimkata ako vizuri, lakini sasa amemkata, amemuumiza. Tuko na wasiwasi kwa maana hata walipeleka Lugulu wakakataa kumutibu, akaenda Lugulu.
Sasa shida iliyoko saa hizi, sheria ya Wabukusu lazima nyumba itachomwa ama itabomolewa. Sasa ni kama ilani saa hizi, kama mtu anachukua njia ingine ya kujinyonga, afadhali afanyie kwa miti, kwa maana ataleta hasara. Kwa maana huyu mama hata akirudi hapa hakuna mtu atamjengea nyumba tena, itakuwa tena shida.
Sisi kama wazazi kushirikiana na religious leaders, clan chairman na stakeholders kwa community yetu. Ukiwa na shida kwa nyumba yako kama mama, husisha religious leaders, husisha clan elders ili tujue vile tunatatua hii maneno.
As a community, we should not keep quiet. And it's alarming that such cases, they're able to repeat severally without the community intervening.
Watu wanapoamua kuchukua maisha yao kwa sababu wanatoroka shida, sio vizuri. Tunataka tu tuwahimize watu wetu ya kwamba kukiwa na shida yoyote, jaribu kuongea, jaribu kuita wasee wakupe ushauri ili tuweze kusuluhisha. Mambo ya kuchukua uhai haiwezi kusuluhisha shida yoyote.